Kama tunahitaji fanya Tanzania ya viwanda, kahawa ina mchango mkubwa, kwa sababu katika mnyororo wa thamani pamoja na wakulima wetu, lakini kahawa inapotoka nyumbani au shambani kwa mkulima mpaka iwe kikombe cha kahawa, kwa kweli kuna wadau wengi na kuna shughuli nyingi ambazo za uzalishaji. Kwa hiyo mimi naomba Katibu Mkuu tuichukulie kwamba kwa kweli kama tunahitaji kuifanya Tanzania ya viwanda, sekta yetu ya kilimo itatuongoza na kahawa, kwa sababu ya jinsi ilivyo, kuna wadau wengi, kuna hao wanaokaanga, kuna kusaga, kuna kutengeneza bidhaa mbalimbali, na mimi naamini kabisa kwamba kitu ambacho tunapaswa kuwa tumejifunza kwenye maonyesho haya ni kwamba inawezekana tukapandisha unywaji wa kahawa kutoka asilimia 5, 6, 7 za sasa hivi mpaka angalau kiwango cha asilimia hata 25 kama wadau mbalimbali, hasa viongozi wetu wa Wizara ya Kilimo, kama mtaweka juhudi ya kuhakikisha tuna promote unywaji wa kahawa.
Na siku ya pili kulikuwa na mada tatu ambazo mada ya kwanza ilielezea namna gani Tanzania Coffee Board ikishirikiana na wadau itakavyoweza kuongeza asilimia za unywaji wa kahawa ndani ambao tunasema ni domestic market au domestic consumption kutoka asilimia 7 mpaka ifike asilimia 15 kwa kipindi cha miaka 3. Na kwa kufanya hivyo kitasaidia pia wakulima kuepukana na utegemezi wa soko la nje, kwa maana tutakuwa tumeimarisha soko la ndani na hivyo pia kumfanya mkulima asiishi kwa kubahatisha. Na pia mada nyingine iliyowasilishwa jana ilikuwa ni faida za kunywa kahawa kiafya, ambayo daktari kutoka hospitali ya Mawenzi aliwasilisha mada hiyo vizuri sana na kuwashuhudia watu matokeo ya kisayansi yaliyofanywa kuhusiana na faida za kahawa kiafya. Namshukuru Profesa Kamzola hapa ametupitisha pitisha pia huko pia. Na mada ya mwisho ilikuwa namna ya kuanzisha mgahawa wa kahawa, kwa sababu lengo tunataka tuongeze unywaji wa ndani. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na migahawa ya kahawa ya kutosha, na tukiwa na migahawa mingi kiuchumi tunasema kwamba bei za kahawa zitashuka, kwamba supply ikiwa kubwa price automatically itakwenda wapi? Itakwenda chini. Sasa hivi tunakunywa kahawa kikombe kimoja shilingi 3000 mpaka 3500 kwa sababu migahawa iko michache. Lakini migahawa ikiwa ya kutosha, tunaamini tutakunywa kwa bei nzuri kabisa ya mwananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikisha hayo yote, tunaomba utatusaidia pia katika kuishauri serikali katika kufanya tax harmonization kwenye vifungashio vya kahawa vinavyoagizwa kutoka nje, maana vingi vinatoka nje. Hizi mashine za kahawa kama espresso machine, coffee roasting machine zikiwepo hapa, maanake viwanda vyetu vitakuwa vya kutosha na hivyo tutapata bei nzuri ya kahawa.
Nimepewa heshima mimi pamoja na benki yangu kwa mwaka huu ambapo Kahawa Festival inafanyika kwa mara ya kwanza rasmi kuwa sponsor, wanamuita platinum, yaani sponsor mkuu. Ni heshima kubwa sana. Pia mwingiliano wa mazao na mahusiano ya bidhaa zinazohusisha kahawa. Kuja kwangu kumenionyesha kwamba kwa kuwa kwenye kahawa wazalishaji wa maziwa wanafaidika. Kwa kuwa kwenye kahawa nimekuta mixi za hatari kabisa pale zinafanyika za kutengeneza flavor za kahawa zinazohusisha chocolate, zinazohusisha vanilla. Kwa hiyo kuna mwingiliano mwingi. Lakini nimeona mazao mwambatano ya kahawa, nimeona watu wanatengeneza vipodozi vinavyotokana na zao la kahawa. Nikagundua kuna uendelevu mkubwa sana kwenye jambo hili la kahawa. Kwa hiyo nimejifunza basi, kumbe hata kwenye mazao mengine haya mambo yanawezekana. Wito ni kwamba tutengeneze platform kama hii walioifanya wenzetu wa bodi ya kahawa, kuonyesha watu kwamba mazao yapo na yana faida. Uwepo wa eneo kama hili ni sehemu ya watu wengine kujifunza, lakini inatupa fursa ya kulikuza soko la kahawa yetu. Tusitegemee tu kusafirisha kupeleka nje. Tumeshapata somo la corona.
Ikiwa kutatokea janga ambalo litatunyima kahawa yetu kuuzwa huko, basi tuwe na uhakika wa sisi wenyewe kuwa na maximum consumption na kuhakikisha uhai na uendelevu wa zao letu unakuwepo.